Mlikuwa mjui, basi hapa namba 0 Modesta Skadi aka Mwendo Mdundo, kanyaga twende. Nini? Unataka kufanya nini?
Kwani hicho hicho unachotaka mimi napenda.
Wewe unachotaka kunifanya mimi nini? Huwezi kunifanya lolote.
Wewe unataka nini?
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua. We Khadija Mzaramo.
Eti unitolee nyumbani kwako.
Nataka pesa yangu, utanilipa pesa, utaitoa. Usipoitoa kwako nafika, nakuja kukudhalilisha
Kwanza nakwambiaje? Hela yako hiyo sikulipi na chochote unifanyi.
hapa kwangu.
Kwenda malaya wewe, mdangaji mkubwa.
Umenoa, pesa yangu utaitoa. Bora mimi mdangaji, wewe una nini haswa?
Nenda kadange huko, utanifanya nini?
Ndio na wewe una nini?
Wewe utanifanya nini?
Wewe na nzi nakujazia nzi.
Eti nakujazia enzi, subutu nijazie.
Kumbe wewe unijue, unijue, nitakuonyesha, nitakuonyesha kuharibiana siku tu, mdada mzima.
Nijazie kama hivi kweli nijazie. Nijazie enzi. Nionyesha nitaanza kuonyesha. Kwanza kwa taifa yako kwanza leo mimi na wewe ushoga wamekufa. Kwenda huko.
Naweza pesa yangu naitaka,
Mama mkubwa, nenda kadange, ushazoea kudanga wewe.
pesa yangu naitaka.
Eti nijazie enzi mimi njoo.
Subiri, nitakukomesha, nitakukomesha.
Subutu.
Kumbe unijue.
Wewe.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua. We Khadija Mzaramo, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua. Ah, wewe Mzaramo.
Ina maana mpaka muda huu Karimu bado hajarudi. Haya.
Vipi baba, mbona uko hivi?
Baba huyo. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Ah. Baba, hakuna hali hapa. Ni maumivu tu. Karibu hapa.
Ah, asante sana.
Baba.
Aha.
Kiukweli sijatarajia ndani ya macho yangu kuliona hili. Mke wangu jana nimetoka kumpokea na shangwe. Nimekuja naye hapa, nadhani umeona mwenyewe baba. Tumelala, asubuhi nimeondoka mimi kwenye kazi zangu za udalali. Nimezunguluka huko, jioni nafika hapa mida saa 12. Mlango nafungua. Nakuta mabegi haeleweki eleweki ndani, mabegi hakuna, kuna vitu baadhi hakuna. Nikabidi nimpigie simu na mimi akili yangu nikajua labda kuna wezi. Nampigia simu, ananiambia Nyenze, mimi na wewe basi, kwa sababu wewe mbea umegombanisha mke wa mtu. Sasa kama lile swala mimi Kilama nimeongea naye barabarani na nikamwambia pale pale, nikamficha. Nikamwambia bwana, tutaongelea wapi? Gengeni nikija.
Ah.
Inaniuma. Namuuliza nini shida? Ananiambia wewe mwanaume mbea, tumeachana kutokana na wewe mwanaume ni mbea. Mimi mbea baba? Eti mimi nimegombanisha Kilama na mkewe.
Sasa hayo yanahusika vipi hayo?
Sasa nashangaa mimi mbea baba. Mimi haki ya Mungu mtaani huku wananijua mimi sio mbea. Mtaa mzima wananijua mimi sio mbea kabisa. Lakini cha ajabu mimi leo naonekana mimi mbea. Alafu ananiacha. Inaniuma. Inaniuma baba.
Basi na mwenzako Hajarudi.
Nani tena? KHADIJA Mzaramo?
Huyo hajarudi bado.
Kwa umetoka kule hii saa 3 ujala.
Hajarudi mpaka sasa. Mpaka nimetoka kule nikasema ngoja tu nikalale.
Hawa wanawake wapo vipi hawa? Ila baba, mi bado itaniuma, lakini mi nasema mimi kama mimi handsome, mimi handsome boy, mi najua hii Tabata bima yote. Mimi wananijua kama mimi handsome boy. Wewe mwenyewe si umeona pigo zangu hizi. Nitapata tu mwanamke. Sawa, uhandsome huu mimi nitachukua goma nitaweka ndani. Na nitanua gari mimi nitaenda kumfuata huko kwao. Naliendelesha hivi. Mimi hapa ndo Nyenze. Ila wewe si ujala, mimi mwenyewe sijala. Tangia saa 12 niko hapa. Cha msingi mimi acha niende kununua dagaa mchele. Sawa? Wewe toka hapa nenda ndani kwako. Nikirudi mimi napika ugali hapa. Alafu nakuita, mambo mengine yanaendelea. Sawa?
Asante sana.
Wewe nenda tu.
Mimi natoka.
Ananiacha mimi, nampenda mke wangu ananiacha.
Maumivu yangu ya moyoni bado naumwa siponi, yananikosesha amani, yananifanya kuwa lonely, lonely. Natamani nikupe dunia upate unachotaka malikia, ila uwezo sina, naumia sana.
Wewe je, vipi? Mbona sio kawaida yako kutembea usiku? Unatoka wapi?
Ah, ina maana kwamba kaka unaponiona unajifanya kuwa mwema kwangu, si ndio?
Sasa unavyosema mimi najifanya kuwa mwema, hali ya kuwa mimi kakako nimekukuta hapa usiku huu na sijazoea kukuona wewe ukitokaga nyumbani usiku. Na kuuliza unatoka wapi, unaniambia najifanya kuwa mwema kivipi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Salamu zako zimenifikia. Lakini kilichoniuma ndani ya nafsi yangu ni kwamba mimi ndio tumeishi, tumeanza muda mrefu maisha kuishi katika ile chumba. Nilipokuja wewe ndio ulinipokea. Sasa kama umenichoka, umeniona mimi nimekuwa mzigo ndani kwako, ungenifuata mimi ukanieleza ndugu yako kwamba ndugu yangu nimekuchoka, uniongezea tu mzigo wa matatizo umezidi. Ungeniambia mimi ningejua jinsi gani ya kufanya. Lakini sio kwamba wale wageni mitukunyema ile wanakuja kuwafikishia taarifa zangu mimi. Wakuambia kwamba mimi umenichoka kaka.
Mabonge. Kwa hiyo umekaa umewasikiliza hao mabonge. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Katika watu wanakuja kutugombanisha vibaya ni hao mabonge unaozungumzia wewe. Mimi sijawahi kukuzungumzia vibaya mdogo wangu, tokea nimekupokea hapa tauni nimeishi na wewe, sijawahi kukuzungumzia vibaya. Lini? Hao mabonge mara ya mwisho nimekaa nao mimi. Nimepika chakula, nikakuwekea wewe chakula wewe na shemeji. Kipindi hicho nyewe mlitoka mlienda hospitali sijui.
Mbona saizi kunaonekana ni usiku mnene sana? Karimu hajarudi mpaka muda huu. Sitakuwa kaenda wapi? Na sio hata kaida yake jamani.
Wale jamaa wakachukua chakula chote wakala. Mimi nikawa na ugomvi nao na nikasusa kwenda nyumbani, nikaondoka nyumbani. Leo hii nakutana na wewe Na kuuliza unaniambia unawasikiliza mabonge, sijui wamesema mimi sikupendi. Sikupendi mimi ningefanya vyote hivi.
Hapo kwenye chakula hapo. Nimeingia mule ndani nauliza chakula kiko wapi? Wakaniambia kwamba wewe ndio umetoa amri kwamba chakula wakipige chote na wamekipiga kwa amri yako. Sasa unaponiambia kwamba uliambiwa waweke chakula na kimeisha, sikuelewi, unanichanganya hapo.
Je, nikuulize swali mdogo wangu. Tokea nimekaa na wewe, tokea nimeishi na wewe, ni siku gani nimekunyanyapaa wewe ukawa hujakuta chakula nyumbani? Au ni siku gani umeona utofauti wa mimi kukunyanyasa wewe? Ni lini?
Bro, naamini maneno yako kwa sababu siku ambayo tulifanya kikao pale na mwenye nyumba alikuwepo, wewe ulizungumza kwamba utaniondoa mimi na yule mjamzito wangu kwamba sisi ni mizigo katika nyumba yako. Ulizungumza maneno. Kwa hiyo naamini maneno ya mabonge kuzungumza kwa sababu wewe maneno ulizungumza pale ni wazi wewe umesema.
Je, zile vitu mimi niliongea kwa hasira tu, wala sikumaanisha. Na kama ningemaanisha usingekaa mpaka leo pale nyumbani kwangu. Mimi niliongea tu kwa hasira, sikumaanisha chochote, na ndio maana mpaka sasa upo nyumbani na kuwa na hofu na wewe muda wote. Na ndio maana nimekuona nimesimama, mdogo wangu unatoka wapi usiku? Ina maana nakupenda. Ningekuwa sikupendi ningekusimamisha hapa. Si ningeondoka ningepita zangu huko.
Sawa. Mimi hapa natoka kwenye mahangaiko yangu, nimetafuta kazi nimekosa. Ila acha nimwashe shemeji yako kwa sababu niache nikazungumze naye tu labda atanielewa, maana sielewi huko nilipotoka nishachanganyikiwa. Ila kama hujafanya nimekuelewa bro.
Shemeji. Shemeji gani? Kwa sababu huyo shemeji unamzungumzia wewe kama ndio yule tunaoishi naye nyumbani. Nimemkuta na mabegi huku Tabata Bima anapanda gari anaenda nyumbani kwao, sijui anaenda wapi. Ameniambia bana, mimi nimechoka yale maisha ya kukaa pale, sijui tunakaa na watu sita, nalala chini. Watu wawili wameenea kwenye kitanda, mimi nalala chini na hii mimba itatoka. Kabeba mabegi anaondoka anapojua yeye, haendi kwao. Kasema anakoenda yeye anapajua yeye.
Sasa mpaka mtu anaondoka kaka, unashindaje kumzuia? Unajua mtu ana ujauzito ndugu yako kaka.
Wewe unalazimisha mapenzi au? Yule ndio mke wa kwanza. Wewe kwamba ni Adamu, yule ni Eva au? Hebu twende nyumbani bwana.
Ana mtoto wangu kaka yule. Ah.
Mtoto au mimba? Yule ana mimba ana mtoto. Hebu twende nyumbani bwana. Wewe unazurura zurura usiku utakuja uibiwe na huo mwili wenyewe.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, tunakujua Mzaramo, wazee wanakujua. Ah, wewe Mzaramo.
Odi.
Vipi?
Poa, mambo.
Safi.
Kibinyo, naomba uniazime simu yako, nataka nimpige mamangu.
Ah, ongea.
Hebu toa loki.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, tunakujua Mzaramo.
Mama. Mimi Khadija. Shikamoo. Mama yangu huku yani sio hata kwema, sio kwema kabisa. Silo Karimu lina siku ya pili alijarudi nyumbani, sijui hata limeenda wapi. Yaani mama, mimi nina uhakika kabisa Karimu alijapata matatizo yote, alijakamatwa. Lile ni malaya lipo kwa mwanamke. Hizo siku mbili zote kaenda kwa mwanamke mama yangu. Mimi kila siku nasemaga, mnanionaga mimi mkorofi. Karimu ni malaya. Yaani bora hata uje mama yangu. Njoo uje unisaidie. Kesho jioni. Ah, sawa mama. Aya mama. Shika kisimu chako.
Vipi Khadija, mbona unakuja kutusumbua? Simu 2000 na kushinda kununua.
We mshamba nini? Yaani mimi nishinde kununua simu ya shilingi 2000? Mbwa kweli wewe. Yaani mimi hela yangu nisiende kufanya mashughuli huko nikatunze huko nije nikanunue simu. We boya nini wewe? Kwanza hiyo kwa simu gani? Hiyo simu kopo. Simu nazo hizo wenye simu watoka na wana unatoka.
Shida yako simeshaisha.
Mshamba mkubwa wewe, simu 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 hiyo. Ovyo. 2000. Yaani mimi hela yangu nisiende nikatunze huko kwenye mashughuli kwenye vigodoro nikanunue simu. We kaka mwenda azimu nini? Kwanza hii kwa simu gani uliokuwa nayo? Hicho simu au kopo? Wenye simu watoka watatoka. Mbwa mkubwa wewe. Mimi sina shida ndogo ndogo. Msinione hivi sijui navaa vijora labda mkajua mimi sina hela kununua simu. Uwezo huo nao. Paka shume nyie.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, tunakujua Mzaramo, wazee wanakujua.
Vipi?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba, poa.
Poa.
Nganganga.
Ganganga fresh ya.
Hizi hapa.
Fresh.
Toka tumeonana jana wangu sijakucheki tena asubuhi, vipi?
Nilienda mitakati pale kuangalia misha mama. Sasa kazi yenyewe haieleweki, nikaamua kurudi nyumbani.
Sasa wewe kaka yako wote muonekane. Alafu dada yako ana matatizo. Nyinyi wote mmekaa kimya mpaka nimepigiwa simu mimi nikiwa shamba. Ili nyinyi mpo hapa, kwa nini mmeshindwa kusolve tatizo la dada yenu?
Mama, matatizo ya dada yamekuwa mengi. Yes, sometimes sasa mpaka si wenyewe tunaboeka ndugu zake yani.
Sikia nikwambie, hizi tabia zenu wewe na brother wako za kuto kumjali mwanangu kipenzi, yani sikuficheni, mnanikera, mnanikera, mnanikera na mnaniuzi kweli kweli. Hivi dada yako ana matatizo na mume wake, wewe mpaka sasa hivi haujachukua hatua yoyote, na huyo mwenzio naye sijui yuko wapi. Yuko wapi huyo mwenzio?
Kaka sasa hivi hapa hayupo.
Yuko wapi?
Ana wiki sasa yuko Morogoro. Sasa hivi anatembea na magari makubwa ni Otingo sasa hivi.
Haya, mwenzio kaenda Morogoro, wewe umebaki tu ndezi ndezi, yani uko kindezi ndezi tu nyumbani hapa kama boya fulani yani. Hivi vitendo anavyomfanyia shemeji yenu, dada yenu, nyinyi mnafurahiwa navyo? Shemeji yenu ni malaya, ni malaya, na katika kona kona mnazozunguka na imani kabisa nyinyi mnakuwa mnaonana naye. Mnamuona na tabia zake. Asa mpaka mimi napigiwa simu, niko kwenye mambo yangu, mishemishe zangu, naziacha mishemishe zangu na kuja huku, wakati nyinyi watoto wa kiume mpo na mnaweza kulisolve hili tatizo mpaka nije mimi. Si ndio? Mpaka nije mimi na kuuliza wewe, mpaka sasa hivi kwanza sikujui kama upo mwanaume kamili au vipi mwanangu wewe. Sikuelewi, sijawahi kukukuta na mwanamke hapa ndani, sijawahi kukukuta hata ndala pale mlangoni. Sikuelewi elewi mwanangu, kwani una tatizo gani? Hebu niambie, kama jogoo apande mtungi mwanangu, nichane makavu live, mimi mama yako ndakushughulikia wewe uwe kidume au sio mwanangu wewe? Niambie kama jogoo apande mtungi, mimi madha yako nakushughulikia na kutafutia dawa, mikongo ipo au sio?
Mama, mimi niko vizuri. Mimi mwanao kabisa.
Sasa mbona umepooza pooza, uchangamki maisha? Wewe uone wivu wenzio unavyoona wakopea.
Hamna mama, si kila mtu najua na fikira zake.
Sikiliza, yote yameisha. Sasa mnasema hivi, mnataka kunikorofisha na mwanangu. Mimi mwanangu nampenda, nampenda kama roho yangu. Sasa mguu wako, mguu wangu, tunakwenda kwa dada yako. Swala.
Mama, mimi siwezi kwenda kule. Kesi za dada zenyewe zimeshanikera.
Pishe, pishe, pishe.
Jamani, mimi nimemuita kijana wangu leo siku ya pili. Siku ya pili leo sijaonekana. Tumuulize rafiki yake, atajua majibu yake anayo, kwamba labda yuko wapi.
Kiukweli faza, mimi sielewi kabisa. Yaani swala linanichanganya kabisa. Na maswala tunajiuliza kwenye vichwa vyetu. Mama majibu yapo tu. Tumuulize shemeji, Karimu ameenda wapi? Shemeji, Karimu yuko wapi?
Mimi hata sijui. Sielewi kabisa.
Hivi wewe utuambie hujui. Ina maana mume wako mlali amlali pamoja eh? Usitanie binti. Karimu yuko wapi? Sema ukweli mtupu. Hey.
Kwani wifi, si useme tu ukweli ili kila mtu ajue hapa anaanziwa kutafutiwa wapi anamaliza wapi, kuliko hivi unavyokaa kimya, nani atakaelewa kwamba mwenzio yuko wapi?
Naona kama nichanganya. Mimi niseme ukweli upi? Huyo Karimu mimi nimemficha. Nimemteka mpaka mnaniambia niseme ukweli. Mimi siku hiyo nimetoka zangu huko kuzurura. Nimezurura wewe. Nimerudi hapa usiku. Nafika hapa mimi simkuti Karimu. Nimekaa mpaka asubuhi Karimu hajarudi. Mnaniambia ukweli upi? Mimi kosa langu hapo nini? Lipi?
Kumbe mwendawazimu we binti wewe. Yaani ukazurura unajua mume wako yuko wapi? Kama kapata shida huko mabarabarani. Wewe Hadija wewe. Namtaka Karimu wangu. Utaniambia mwanangu yuko wapi?
Oya, oya. Kwani nini mnamdai mtoto nini mwanangu mimi?
Nini hapa mbona
Sikilizeni. Huyo mwanenu wenyewe kwanza tabia zake chafu. Madeni na mademu kibao. Wewe sikukutagi naye uchochoroni yule.
Mimi?
Wewe ndio na mademu mara ngapi nishakukuta naye? Alafu wewe mzee wewe. Wewe tabia zako umemlishisha mwanao kusha kazi za umalaya, leo ni malaya kinoma mwanao.
Shika adabu wewe.
So shika adabu, mimi nakuchana makavu live na kuficha nini wangu?
Mama Hadija.
Yaani oya we kelele wewe kwa ndani.
Mama Hadija, shika adabu yako. Hii miji ya watu je kwa utuo, sawa mama wewe? Tuheshimiane.
Wewe sikiliza, mimi nakuchana makavu live alafu na wachaneni wote. Amna mtu yoyote nimeogopa hapa ndani, niwaambie ni ukweli. Hii namba 0, namba 20 0.
Aha.
Yaani uniambie lolote miselenge sio namba hii sio. Oya, mnanichukuliaje mimi namba 0 hapa mimi kama mlikuwa mjui basi hapa namba 0 Modesta Skadi aka Mwendo Mdundo kanyaga twende. Nini? Unataka kufanya nini?
Kwani hicho hicho.
Wewe unachotaka kunifanya mimi nini?
Unataka mimi napenda.
Huwezi kunifanya lolote.
Wewe unataka nini?
Wewe huwezi kunifanya lolote.
Unasemaje wewe? Wewe huyo ng'onda hapa hapo sasa mwanangu.
Fanya. Fanya, nakwambia fanya, huwezi kunifanya lolote.
Wewe kumbe hebu nielewe.
Vaa vizuri. We nini?
Karimu yupo?
We fala ni unaniza Karimu mimi nimemtia chata usoni.
Ushaanza mambo ya kichoko wewe.
Wewe mtoto, kwenu hauna wazee kama sisi? Unafika sehemu unakutazia hata kusalimia usalimii. Wewe vipi wewe? Oya, sikiliza wewe. Umemkopesha nani nini?
Ah, wewe shobo zake nimemkopesha kipochi akasema mume wake atalipa huyo.
Mtoto wa hovyo huyu. Sasa sikiliza, mume wake hapa hayupo na mwanangu alipo chochote, tambaa mbele, kwenda mbele. Oya, sikatae. Oya, sikiliza, mimi naondoka. Na kama naondoka mwanangu nakufuata siku yoyote. Huyo mtoto wao kwa alikokuwa akakae huko huko. Na akiwezekana aje achukue na nguo zake amie huko huko, mwanangu mimi nakufuata.
Labda sio mshangazi zake Karimu eti mwanangu wewe Huyo hapa hatoki na polisi ataenda.
Namfuata mwanangu. Labda some. Oya, sikiliza.
Nataka mwanangu.
Hii namba 0. Hii namba 0, namba 20 0.
Mama, sikiliza basi.
Oya, mimi nimeshaacha message, hakuna cha sikiliza wala nini hapa. Dada deki zenu. Niangalieni mimi ndio yule yule AKA Mwendo Mdundo kanyaga twende. Modesta Skadi kudada deki zenu.
Kama wewe ndio mdundo, mimi ndio ya mdundo. Nasemaje? Namtaka Karimu, nataka mwanangu. Wewe ng'onda wewe. Namtaka mwanangu kaka. Nini? Nini?
Tukae.
Inatoka nukia. Nasemaje? Namtaka Karimu. Jua lisizame. We ng'onda, pita hivi twende nyumbani. Pita hapa. Wewe. Mbavu mmoja wewe.
Jamani. Tukae chini tuzungumze. Baba, tukae chini. Mimi nisema kitu kimoja. Ili swala nichukue mimi jukumu hili. Yaani naubeba msalaba huu naubeba mimi first. Mzee, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi Karimu nitamtafuta. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mbele na nyuma, mimi nitamtafuta Karimu. Ondoa shaka juu ya hilo.
Hambiliki, hashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona
Da, wa, angu na njaa kinoma. Sielewi mpaka saa hizi.
Ya mimi mpaka tumbo linawaka moto.
Ah, kweli. Sema sawa wanangu, tusikilizeni mshua. Yaani time akirudi hivi tujue tunafanyaje sasa mazingira ya msosi.
Mimi naona siku hizi kama hatukataa.
Kwa jinsi ulivyo mzuri, yani kama mtori. Okay. Oya oya oya. Tumefika. Osha osha tu. Karibu sana bibi. Hapa ndo nyumbani mama. Ehe. Njoo njoo njoo. Mtoto unatembea kama shetani Israeli jini, mtoto mzuri. Bana vipi?
Fresh kama kawa.
Ah, bana. Umeona mtoto kama anatoka Uturuki.
Mtoto amevaa red red. Red red wine. Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja bwana. Huyu mnavyomuona hapa mweupe ndio shemeji yenu. Sawa bana. Nimesema nifike naye nyumbani, lakini pia vile vile mumjue. Alafu kingine, maelekezo yanayofuata hapa, maelekezo kuzingatia, vitendo vifanyike, baadaye ndio mnarudi, na maana mjiongeze yani kwa muda fulani. Au vipi? Ngoja kwanza. Mama, jisikie hii godoro nimenunua mwenyewe. Au unaona umekaa kaa. Hamna lito hata 100. Sio kutangaza. Mtoto wa kiume mnakaa Valentine mnashindwa kutafuta na na mke yenu kati kutwa nzima inavaa nani chupi moja. Wewe kuvaa chupi moja, chupi 18. Baby, naenda kukuchukulia sotojo. Sawa, huku ni Uswahilini lakini kuna vyakula vizuri.
Sawa.
Sasa usiogope sana kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Kwa mume wako ni kwako. Sawa baby? Relax, tulia. Naenda kuchukua msosi na rudi. Oya, shemeji yenu mumchunge na mumtulie. Msije mkaanza wewe sijui nini nini. Hataki hata feni huyu. Msimuwashie. Mweupe kama papai, feni itamharibu.
Nenda basi.
Ndio naenda. Baby nisubiri.
Sawa.
Dakika moja. Mapema sana na mtoto wa Kiarabu. Mtoto wa Kiarabu mapema. Chana kweupe. Mtoto mzuri kama bibi yake.
Toa. Kitu ninaona.
Bigi.
Oh, niache babu, mimi sielewi kumbe kuna mawe huko mseni.
Bigi.
Uko serious au?
Namaanisha
Bigi.
oa.
Bigi.
Wewe sikilizia shemeji, wewe nifuate.
Sasa mwanangu anaona watu wana
Za watu hizo.
Watu wengi ndo nini nifuate mbona nishajazi babu? Ah, wewe nifuate.
wajiga.
Shida yako ndo hiyo. Mimi hata sema wewe mnamkataa msitangaze.
Bigi, jiga. Mimi nakula kitu.
Sasa sikia ndugu yangu. Twenzetu juu pale nina chimbo nimeliona, sio mchezo. Hiyo ninaenda kupata pilau la kibabe.
Pilau tena.
Ah, usitangaze. Sasa hizo nimekupa wewe, nimekumiminia za ndani hizo.
Mimi sitangazi bwana.
Twenzetu kona, sio mchezo. Unakula matap tap twenzetu. Yako ndo hiyo.
Shemeji. Shemeji. Mambo vipi?
Safi sana.
Unaona?
Naitwa Esther.
Mkaa kinyonge sana.
Hapana, niko sawa.
Kweli? Bwana kama uko sawa.
Hapana, niko sawa.
Ah, jamani.
Kweli?
Njoo.
Hapana.
Njoo.
Niko sawa.
Usikie. Kana kunulia tulia basi.
Hapana, niko sawa.
Tulia bwana.
Ah, niko sawa. Hapana.
Atuseme.
Ah, sawa. Hapana.
Hambiliki hashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe. Hadija umeshindikana, na sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika.